So guys, good morning. I don't know if you saw it, but Trump 2 days ago or a day ago, he said that hataki wa Somali US na akasema atawarudisha kwao. Now tell me why. Naona leo ati Farah Maalim amewaambia ati kama Trump hawataki huko wakuje Kenya, ati we know they are hardworking. Ati kama pia nastahili kuongea sana because mi nchi mmeona Mastuka amekopa $2 billion. Mm? Yo.
Habari zenu wa Kenya, karibuni. Ni mimi wenu Asha. Nikikuja kwenu, mnajua huwa natafuta Mkenya fulani, niko na crush naye, lakini leo ninatafuta kitu kingine. Kuna tatizo kidogo hapa Marekani. Trump amesema ataturudisha wote with or without documents. Sasa leo kama narudishwa, narudishwa Somalia, na mimi sijui kitu yoyote kwa hiyo nchi. Nchi yenye najua ni Kenya, nimeleleka Kenya, najua Kenya tangu nimejipata uhai nilikuwa Kenya. Okay, so leo nikirudishwa Somalia, mimi sijui kitu yoyote huko, ni lugha tu najua. Sasa nilikuwa naomba Wakenya, kama ni citizenship mtanipatia, mnipatie. Kama ni ID mtanipatia, mnipatie. Kama ni kijana yenu mmoja mtafanya niolewe naye, mfanye kitu yenye mtafanya. I need to be a Kenyan citizen. Did you get my point? We are getting deported. Trump amesema hawatakataka wote warudi penye wametoka. Sasa mimi leo nikirudishwa Somalia, hata munionee huruma, haki ya Mungu. Mimi naogopa sana mambo ya bunduki na nini. Mnajua huko ni kubaya sana. Sasa inabidi nikuje wanirudishe penye wamenitoa. Naambia wanirudishe penye wamenitoa. Walinitoanga Kenya, wanirudishe Kenya. Sasa Wakenya, nawaomba msifunge madoa zenu. Kama Trump anawauliza, "Do you guys need the Somali refugees that are in the US?" Mseme eh, mnataka, wacha turudishwe huko. Jamani, hatuna mahali ya kurudi. Mimi kwanza, mimi sijui kitu yoyote kwa hiyo nchi yake ya Mungu. Kitu najua ni Kenya. Tangu nimekuwa na akili nilikuwa nimejipata Kenya. Sasa kama mtasema leo mtafunga mlango zenu, it's up to you guys, but I'm here requesting the Kenyan president to open the doors for us. The Somali Americans who are getting deported, we're getting deported with or without documents. Labda wale hawana documents mukatae kuwafungulia mlango, lakini us with documents, we lived in Kenya almost all our entire life. We lived there. Hata kama mtatukataza kuishi kama kawaida, wacha tuishi as a refugees again. That's my request to Kenyan president. Mshare hii video. I wanna see maoni ya Wakenya watasema nini. I know you guys are roho safi sana. Currently I don't know where I'm at. Najificha. ICE wako kila mahali wanatafuta watu illegal. Mimi niko legal, like nimekuja hapa as a refugee. But lakini kama watasema warudishe, kama Trump amesema rudishe wote, kuna tatizo. I love you Kenyans.
Yeah.
Unaona tu katuktuk amepita and they're still dancing and you know there's something coming. Then Mathree nakuja baadaye, but it's not as bad as there's one that went viral. You remember the one? It's a old bus taking a corner.
Yeah, that was terrible, man.
Then the side mirror hits the
Yeah.
That's Muthaiga Road, yeah?
Yeah, that was Muthaiga Road.
Damn.
Yeah. So hii obsession natoka wapi? Why cars? Why? 'Cause you can still be Yes,
Why risk? Why risk life?
I don't know.
what?
Maybe it's a challenge or something, but dude, I would attribute this whole issue to like just how big, TikTok culture is in Somalia and amongst
Mm.
Oh, okay.
Somalis. It's TikTok is so big. Somalia's TikTok is massive. That is why even Nasra comedian is she's pivoting now. She does content in Somali. She's like a food page on TikTok.
Mm-hmm.
Oh, okay.
Yeah, because you see the potential. It's right there.
Yeah.
I just say, kids are being kids. Those are kids being kids. It's terrible. Even me, I'm watching the video and I'm like, it's so cringe. Why? What are you doing? Mbona una risk life yako joy, you know? So TikTok is massive in some. So alafu kuna hizi challenges za ufala.
Mm.
So
Umecheki venye wako hata they're just like in the zone. Hata like they have no consciousness of what's happening around.
Yeah.
'Cause nimekuwa nikicheki kuna ingine hapo niliona amerusha sijui nini katikati ya barabara, alafu anaenda hapo watu wako like buda jo.
Mm.
'Cause Kenya is such a dangerous country to be anywhere on the road. Why? Because first of all, boda bodas, they don't follow any rules. So wewe unaweza kuwa uko on this side knowing that all traffic is coming from this side, si ndio?
Right.
Sasa hiyo kuna mjinga wa bodaboda anatoka hii side ingine, the opposite side, and a bodaboda can still kill you.
Yeah.
Unajua it's not just ati
Yeah. Mm.
Yeah.
nini.
Hivi Wakenya hawa Wasomali waliwafanya kitu gani? Wasomali waliwafanya kitu gani? Juu tu nani Donald Trump aliongelea Wasomali eti kama sijui nchi yao ni garbage, sijui Wasomali ni garbage, sijui watoke Marekani, sijui nini. Na nyie pia basi mwanzo watafuta maneno Wasomali. Waliwafanya kitu gani kwani Wasomali? Na kama tunavyojua Wasomali ni wengi sana nchini Kenya. Sasa si wa ndugu wenu hao, ndugu zenu kabisa hawa wana wa Somalia, ndugu zenu. Wameshaisha maisha yao hapo Kenya, maisha yao yanaendelea vizuri. Sasa hivi kuna Wasomali ambao wamezaliwa hapa ni wa Kenya pia. Kwa hiyo Wakenya, kwa nini nyinyi mnaanza kuwachukia Wasomali? Kwani waliwafanya kitu gani? Waliwafanya kitu gani hapo nchini kwenu? Ama wako wanaleta maendeleo pale? Maendeleo ndio wako wanaleta. Kwa nini Wakenya? Tukutane kwenye comment hapo. Mulete sababu gani hamwapendi Wasomali.
Nakwambia Wakenya wamekula moto after wamesikia Ilhan Omar, huyo US based congresswoman by which ni Msomali, amesema very soon watakuja kuliberate na kuchukua shamba yao yenye Wakenya na Maethiopians waliiba. Huyo madama na claim Northeastern yote ilikuwanga ya Wasomali, then Wakenya tukawaibia bana. So anasema siku moja hivyo watashikana mikono wote waungane na waliberate bana hiyo shamba yao na ile yenye Maethiopians walichukuanga kwao manzi. Na kuambia bana Wakenya wameona hivyo wampeleke ude mbio mbio. Wanasema hakuna venye atavuruga bana US, amefanya wenzao akatolewa US bana, then tena amerudi Kenya, anataka kuvuruga amani iko Kenya walai. Wamekataa kabisa kitu kama hiyo ndo hataki kusikia kwa nchi yao walai juu. Napendanga spirit ya Wakenya. Ati unaguza Mkenya mnaongelea Kenya yetu vibaya. Wakenya watasimama na wataongea na sauti moja na wataprotect nchi yao walai juu. Sema tu kweli, kama kuna watu wanajua kuishi na watu vizuri ni Wakenya. Lakini until you mess with their dignity ndio utajua ni akina nani. But huyu dem pia hizi ni gani anasema, lakini I think she should withdraw hizo statements alisema manzee, juu ni mbaya walai. Wasomali tunaishi na wao vizuri, tunaishi na wao na amani na tulikuwa vizuri kabisa. Yeye anatoka huko hivyo anaanza kuvuruga hiyo amani ilikuwa walai juu. Hapa amechoma na amesema vibaya sana. Kusema vitu kama hizi ni kuleta vita kwa nchi. But Wakenya wamekaa chini wakasema hata kaa chini vitu nyamaze. Wanasema kama unataka basi hizo Marsabit na Wajir bana, hizo makaunti ziko Northeastern, kama unataka basi wachukue kama wanadai. But kuongelea Kenya vibaya ndio kitu amesema, hawatakubali hadi kidogo. Napenda Wakenya vibaya sana walai.
No, every Somali is a Kenyan Somali. Get your IDs. There is no discrimination. Get your IDs. You can be 60 year old, you can be 50 year old, you can be 20 year old. Get your IDs. Forget about your tribe and where you have come from. In the past, there are particular communities that were listed as Kenyan Somalis. No, every Somali is a Kenyan Somali.
In Kenya has been fundamentally increasing. You are one, I am one, and then somebody else is one. Meaning therefore, Ambassador Afi knows, the census of 2009 was disputed, wrongfully disputed. The census of 2019 was wrongfully disputed. And I believe also the census of 2029 will also be wrongfully. But that doesn't change the statistics. The numbers are there, the facts are there. So what am I trying to say? We have the most friendly government since Kenya was born under the leadership of President William Ruto. And I want to appeal to you. Don't take it for granted. Invest in that government. There are opportunities. Invest in that government. Those who are running around and saying, "Ruto one term, RutoMustGo." For us, we are saying, Ruto two terms, Ruto must remain, and we'll vote him as the next president of the Republic of Kenya. Make a huge investment. Calculate this is government. Look at Nairobi. Look at Nairobi. Look at the business opportunities. Look at Mombasa. Look at Wajir. Look at Garissa. Look at the dynamics. I went, this is my final comment on this. There was final comment, the national, yes, address by the president. The state of the nation address by the president. We were in parliament. There were issues. I went back to the report. Luckily, the contributors, one of them was Aden Mohamed, the former minister. The second contributor, as an advisor, economic advisor. The other contributor was Mohamed Hassan, a serious economist. The other contributor is a renowned livestock professor, Professor Guliye. The other contributor is Shaia, who is a water expert. The other contributor was Idris, environmental, Ali Dawid, and finally the speech writer was Hussein Mohammed. So I went through the report. It was one of the best speeches a sitting president has ever made. I want to appeal to you. Kenya is a political country. But Kenya is not an exemption to what is happening in the region. Whoever thought what happened in Tanzania will happen in Tanzania? One of the most resilient, one of the most, call it, democratic country, it has happened. Kenya is not an exemption. Under the current circumstances, with different political formations, majority of us in the leadership, from the Somali community, from the Muslim community, and I'm not in any way imposing my ideas, it's my thinking. I want to appeal to you to invest. The current government has withdrawn those derogatory, those discriminatory, restrictive, colonial bound ID issuance that tagged our community as second-class citizen. That law has been removed. Get your IDs. Get your IDs. There is no discrimination. Get your IDs. You can be 60 year old, you can be 50 year old, you can be 20 year old. Get your IDs. Forget about your tribe and where you have come from. In the past, there are particular communities that were listed as Kenyan Somalis. No, every Somali is a Kenyan Somali.
Major breaking news. There is a great tension between Kenya, Somalia, and Ethiopia after a Somalia US-based Congresswoman Ilhan Omar went ahead and claimed that Ethiopia and Kenya had stole part of their land, of the Somaliland. You won't believe this. Specifically in Kenya is northeastern part of Kenya, which is made up of Mandera, Moyale, Wajir, Isiolo, Garissa, you can name it all. That part belongs to Somalia. You won't believe this. And she went ahead and said, one day Somalia will wake up, liberate, and take their land back. You won't believe this. And this particular claim has literally brought a controversial tension online, whereby a lot of Kenyans, a lot of Ethiopians are throwing backlashes on her. And let me tell you, all this particular tension started when the President of the United States, Donald J. Trump, went ahead and said that the Somalians who are living in the United States, in Minneapolis, Minnesota, contributes nothing to the United States. They need to go back to their nation, Somalia, that stinks. He went ahead and even And even said that Somalians are garbage. You won't believe this. And this is the reason as to why Ilhan Omar has actually come out claiming that part of their land was stolen by Kenya and Ethiopia. So we literally don't know what will happen. It has been forth and back online. Let's keep on following.
Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay, dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqanaan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ii sharaftiin oo markasta aad iigu soo dhawaysiin. Ilaahay ha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
What about Somalis? What do you think about, because they're also quite a number.
You see, Somalis, because they do business in Kenya, me, I'm okay with it.
They're shikiling the dollar, eh?
I mean, they do business in Kenya. So us guys need to find out how to make money with everybody. That's what a country is. We don't have feelings.
From a numbers perspective, do you think they're like Mexicans? Like in the next 30 years, you guys, it's going to be like very, very, about 60-40.
Yeah, chances are high. They're very organized. And unorganized people are always going to take out. It doesn't matter how sharp you are. If you're not organized, you're going to be taken out by fools who are organized. So I'm not calling them fools because they're not, not by a long shot.
Yeah, they are quite.
But they're organized. So chances are high they will get whatever they want whenever they want it. So once you have numbers, bro, it's like a numbers game.